Tukio hilo lilitokea katika mazingira yafuatayo. Ni kwamba siku hiyo ya tukio, Bundala Rajabu, kijana huyo Bundala Rajabu alikuwa anatoka kwenye shughuli zake anakwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kupumzika. Alipokuwa amekaribia nyumbani kwake, anasema alimuona mtoto wake ambaye ana umri wa miaka 11, ambaye mtoto huyo alifariki mwaka jana na kuzikwa katika kijiji hicho hicho cha Ndami. Alikufa kwa maradhi akazikwa. Sasa anadai siku hiyo hii ya tukio la mauaji alimuona, akazungumza naye mtoto akamwambia, mimi naishi kwa bibi Bundala. Akamwambia nipeleke. Wakati anampeleka kwenda kwa bibi huyo bibi huyo ambaye ni marehemu kwa sasa, samahani, marehemu huyo, wakiwa njiani wameingia ndani, yule mtoto akatoweka katika mazingira ya kutatanisha. Basi anasema akapata hasira kuona mtoto wake sasa anateseka, lakini mateso hayo anayapata kwa huyo bibi. Akaamua pale pale kumhoji yule bibi. Aliposhindwa kujieleza, ndio akaamua kumkaba huku akiwa na mziba pua na mdomo, tukio ambalo lilipelekea kifo chake. Marehemu anaishi jirani kabisa na mtuhumiwa. Na huyu mtuhumiwa baada ya kufanya tukio hilo la kikatili kabisa, akiwa na imani kwamba mtoto wake alikuwa amechukuliwa msukule na yule bibi, aliondoka na kwenda kuripoti kwa jirani yake na kumwambia kwamba yule bibi aliyetusumbua hapa kijijini na hatimaye ameweza kumchukua mtoto wangu msukule, sasa leo nimefunga kazi.